Ukuta wa timu hizi ni balaa zito kinoma noma kupenya kwenye mechi ambazo wanacheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayodhaminiwa na NBC kuna timu tano ambazo zimekuwa na ukuta imara kwenye eneo la ulinzi, hivyo kupenya katika ngome zao ni lazima ujipange kinoma noma. Katika ligi namba 4 kwa ubora, rekodi zinaonyesha kuwa timu ambayo iliruhusu mabao mengi ya kufungwa ni Fountain Gate, ambayo inaonyesha kuwa ukuta wake ni nyanya, ikiwa imeruhusu mabao 32 baada ya kucheza mechi 16. Hapa tunakuletea timu tano ambazo zimefungwa mabao machache zaidi namna hii. Simba, vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 43, ukuta wao umekuwa ni imara na ni namba 1 kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache ambayo ni mabao 5 baada ya kucheza mechi 16. Licha ya makosa ambayo safu ya ulinzi imekuwa ikifanya, yale yanayojirudia rudia, bado kazi kubwa ilifanyika kwa mlinda mlango Musa Kamara ambaye alikaa langoni kwenye mechi 16 akikusanya hati safi 12 akifungwa kwenye mechi 3. Dhidi ya Yanga, mchezo pekee ambao Simba ilipoteza katika mzunguko wa kwanza, jitihada za beki Shomari Kapombe kuokoa cross iliyopigwa na Maxi Nzengeli ziligonga mguu wa Kevin Kijili ambaye alijifunga kwenye mchezo huo. Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga, mabao yote Kamara alitunguliwa nje ya 18 baada ya wachezaji wa Coastal Union kusoma madhaifu yake na namna safu ya ulinzi ilivyokuwa ikifanya makosa kwenye kukaba, hasa mpira ukiwa nje ya 18. Yanga kwenye msimamo wa ligi, Yanga ni namba 2 chini ya kocha mkuu Sead Ramovic. Ni mabao 6 ukuta wa timu hiyo umeruhusu, na mchezo ambao walifungwa mabao mengi ilikuwa Yanga 1-3 Tabora United. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, langoni alianza kipa namba 1 Djigui Diarra, ambapo Yanga ilipoteza pointi 3 mazima baada ya dakika 90. Mchezo wa pili Yanga kutunguliwa mabao mengi ilikuwa Yanga 3-2 Mashujaa, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex, wakati Yanga ikisepa na pointi 3 mazima, huku rekodi ya hat-trick ikiandikwa ndani ya msimu wa 2024-25. Mtupiaji alikuwa ni Prince Dube. Hiyo ilikuwa ni Desemba 19, 2024. Azam FC, matajiri wa Dar. Azam FC kwenye msimamo wa ligi wamekusanya pointi zao 36, nafasi ya 3, na pia kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache ndani ya ligi ni namba 3 pia, ikiwa imeruhusu mabao 8 pekee kwenye mechi 16. Azam FC kipa wao namba 1 ni Mohamed Mustafa, yeye alikaa langoni kwenye mechi 12, katunguliwa mabao yote 8, huku miongoni mwa hayo ni lile lililofungwa na Saidi Ndemla katika mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex kwa pigo la faulo akiwa nje ya 18. Ni dakika 990 Kakomba Mustafa akiwa na hati safi 5 kwenye mechi za mzunguko wa kwanza. Mabao mengi ilikuwa ni makosa yake binafsi kwenye uokoaji, hivyo ana kazi kubwa kufanyia kazi makosa yake ndani ya mzunguko wa pili. Singida Black Stars. Kipa namba 1 wa Singida Black Stars ni Metacha Mnata ambaye amekaa langoni kwenye mechi 16 akikomba jumla ya dakika 1417 akiwa langoni. Ni miongoni mwa wachezaji waliokomba dakika nyingi uwanjani. Singida Black Stars ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo ikiwa imekusanya jumla ya pointi 33 baada ya kucheza mechi 16, ni mabao 11 safu ya ulinzi imefungwa, ambapo mechi zote langoni alikaa Mnata. JKT Tanzania, wajeda hawa ndani ya ligi wameonyesha ushindani mkubwa kwenye mechi ambazo wanacheza ndani ya uwanja. Itakumbuka kwamba mechi yao ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba uwanja wa KMC Complex walikaza mwanzo mwisho, lakini dakika za jioni Simba ikapata penati na mtupiaji alikuwa ni Jean Ahoua dakika ya 90.
JKT Tanzania ni mabao 12 imefungwa ikiwa namba 5 kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache. Kwenye msimamo ipo nafasi ya 8 ikiwa na pointi zake 19 ndani ya msimu wa 2024-25. Tusubiri na tuone ni nani atakuwa nani katika eneo la ulinzi katika mechi ambazo zinafuata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa kuwa kila timu inahitaji kufanya vizuri na kila mechi ni ngumu kinoma noma. Kwa upande wa Simba, kiongozi kwenye safu ya ulinzi Che Malone Fondoh, baada ya kufanya makosa mara kwa mara katika mechi za kimataifa, aliweka wazi kuwa atajirekebisha ili kuwa bora, huko nahodha wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiweka wazi kuwa watafanya kazi kubwa kuhakikisha wanapata ushindi katika mechi zao na kuhakikisha kwamba hawafungwi ili kuwa bora. Kinara kwenye upande wa makipa ambaye hajafungwa mabao mengi akiwa na hati nyingi safi ni Musa Kamara, kipa namba 1 wa Simba, chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids, ambayo huyu kwenye mechi zote 16 alianza langoni akiwa amekusanya jumla ya hati safi 13 msimu wa 2024-25. Kwenye mchezo dhidi ya Tabora United uliochezwa Februari 2, 2025, huo ndio ulikamilisha hati yake ya 13 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ana kazi kubwa ya kuendelea kuwa katika ubora wake ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea pale ilipoishia kwa kutokufungwa mabao mengi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ina ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Kwa upande wa Yanga, wao wanaye beki ambaye ni kinara kwenye eneo la utupiaji. Huyu ni Ibrahimu Baka, mkali wa kutupia, akiwa amefunga jumla ya mabao 4 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Yanga ikiwa imefunga jumla ya mabao 36. Baka ameweka wazi kuwa lengo lake ni kuona anafunga mabao mengi zaidi na ikiwezekana aweze kutwaa tuzo ya mfungaji bora, kwa kuwa anaamini ana uwezo wa kufikisha mabao 15 na kasi alionayo atapambana ili kufanya vizuri zaidi na zaidi. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.